Halmashauri ya Mji wa Njombe ni moja kati ya halmashauri tatu zinazounda wilaya ya Njombe. Halmashauri hii ilianzishwa mwaka 2007 baada ya halmashauri ya wilaya ya Njombe kugawanyika, ikiwa imepakana na halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe kwa upande wa kaskazini. Halmashauri na jimbo moja la uchaguzi ambalo ni Njombe mjini. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wananchi wa Njombe mjini waliamini ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 yenye kurasa 303 na kumchagua Mheshimiwa Deo Mwanyika kuwa mbunge wao kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye pia ni mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ukweli usiopingika kuwa ilani ya CCM na mbunge wa jimbo la Njombe mjini Mheshimiwa Deo Mwanyika kwa umoja huo wametegua vitendawili vilivyokosa mteguaji katika sekta ya maji, afya, elimu, kilimo, nishati na kadhalika. Na haya ni mafanikio katika miaka minne ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani na Mheshimiwa Deo Mwanyika kuwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini.
Kwa kweli hili kama Chama cha Mapinduzi tunashukuru mno. Anafanya kazi vizuri sana Mheshimiwa Deo Mwanyika. Anapotuma maelekezo kwa maana ya kwenye halmashauri yake, unakuta wanapokea na wanasimamia miradi kadiri inavyofaa. Na inafika wakati kipindi kingine Deo mwenyewe Mwanyika kama yeye kama mheshimiwa mbunge anajaribu kuisaidia serikali hasa kwenye maeneo ya barabara kwa fedha zake za mfukoni kufungua baadhi ya barabara. Si jambo la kawaida na si jambo ambalo limezoeleka, lakini kwake imewezekana. Zaidi ya kilomita 20 Njombe mjini ameweza kutufungulia barabara. Anaisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi kuona angalau inafikia malengo kutatua changamoto ambazo wananchi wanakabiliwa nazo. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Na tunaishukuru serikali kwa haya ambayo yamejiri kwa maana ya ruzuku za mbolea, ufunguzi wa barabara, mahospitali, shule na misaada mingine mbalimbali ambayo tumeendelea kuipata. Tunawashukuru, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya anayoiangalia kwenye wilaya yetu ya Njombe.
Kwa halmashauri ya mji Njombe toka 2021 mpaka 2024, serikali imeweza kutuletea halmashauri ya mji Njombe kwa ujumla bilioni 27.4. Hii ni katika sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu ya barabara na kilimo.
Nitumie nafasi hii kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa sababu miradi mingi ambayo imetekelezwa ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe haina mfano wa kulinganisha ukilinganisha na awamu nyingine zilizopita. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini sambamba na hilo nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wetu Deodatus Filipo Mwanyika. Mheshimiwa mbunge wetu amekuwa ni mpambanaji, mpiganaji, na ni kweli amejitoa kwa udhati kabisa kuhakikisha kwamba analeta maendeleo kwa wananchi wa jimbo la Njombe.
Katika sekta ya maji, kero ya maji kilikuwa ni kitendawili kilichokosa mteguaji kwa muda mrefu. Wananchi wa Njombe mjini sasa wameuona mwanga kwenye giza baada ya serikali kuendelea kutekeleza miradi ya maji. Wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka 2020, wananchi wengi walipaza sauti kwa mbunge wao Mheshimiwa Deo Mwanyika, wakati huo akiwa mgombea, kuwa wamechoka kutembea umbali mrefu kufuata maji. Mheshimiwa Mwanyika aliahidi kutatua kero hiyo na kupaza sauti bungeni akiitaka serikali iweze kuanzisha miradi ya maji katika jimbo la Njombe mjini. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikasikia kilio cha wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe. Serikali imetekeleza na imeendelea kutekeleza kwa vitendo na kuanzisha miradi mipya ya maji na kuboresha ile ya zamani, lengo likiwa ni kumtua mama ndoo kichwani. Mwaka 2022-2023 serikali ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 8.7 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji Msereleko na kusukuma kutoka chanzo cha maji Lugenge. Lengo ni kuhudumia idadi ya watu zaidi ya 10,000 katika kata ya Ramadhani. Miongoni mwa maeneo yatakayonufaika ni hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe. Mradi umefikia asilimia 84.75 na unatarajiwa kukamilika Mei mwaka 2025. Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023, Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mkataba wa utekelezaji wa mradi wa maji miji 28, Njombe ikiwa ni miongoni mwa miji hiyo. Mradi huu unatarajia kutoa chanzo cha maji ya Hagafilo. Thamani ya mradi huu ni zaidi ya shilingi bilioni 39, utahudumia idadi ya watu 30,310. Aidha, kutokana na ongezeko la idadi ya watu, serikali ilitoa shilingi milioni 204 kwa ajili ya mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji. Gharama hizo zilihusisha ununuzi wa dira kubwa, ununuzi wa mabomba na kadhalika. Miradi mingine iliyotekelezwa ni pamoja na mradi wa kuboresha huduma ya maji katika mitaa ya Njombe mjini, mradi wa maboresho ya huduma ya maji wa kusukuma wa Kibena Howard awamu ya pili.
Sekta hii ya maji ni sekta muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, na eneo la maji katika maeneo ambayo yalikuwa ni changamoto kubwa sana katika jimbo la Njombe mjini ni maji. Kila kiongozi aliyepita Njombe, hasa wakati wa kampeni, alipowauliza wananchi, tatizo lenu kubwa, changamoto yenu kubwa hasa katika mji huu au vijiji vyenu ni nini? Katika watu 10, watu 9 walisema maji, maji, maji. Kwa hiyo mimi nimeingia katika nafasi hii kama mtumishi wa wananchi nikilitambua hilo, na katika vipaumbele ambavyo niliviweka, cha kwanza, pamoja na vyote ni vya muhimu, lakini cha kwanza kilikuwa ni maji. Maji ilikuwa ni kipaumbele namba 1, na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru serikali, lakini kushukuru halmashauri ya mji wa Njombe vile vile, hasa kwa maeneo ya vijijini. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana katika sekta ya maji. Mji wa Njombe haukuzoea kupata uwekezaji mkubwa katika sekta ya maji. Miradi ya maji ni miradi mikubwa, na ili iweze kuwa na tija lazima iwe ni miradi ambayo utekelezaji wake hautafanyika katika mwaka mmoja, ni mwaka zaidi ya mmoja, miwili au mitatu. Kwa hiyo ni sekta ambayo ilitaka uvumilivu kidogo, na kwa hiyo nilipigania sana sekta hii nje na ndani ya bunge ili iweze kupata fedha za kutosha kwa wakati, ili tunapofika kwenye uchaguzi mwingine wananchi wa Njombe wasiwe na tatizo hilo kubwa la maji, na niliwaahidi kwamba nitalipigania na kuhakikisha linatoweka. Nafurahi kusema kwamba tumefanikiwa na tuna miradi mikubwa minne ya maji. Mradi mkubwa kuliko yote ambao umekuwepo katika makaratasi katika mji wa Njombe hata kabla mimi sijaingia ni mradi mkubwa wa miji 28 ambao ulikuwa fedha zinatolewa na wahisani kwa mikopo ya masharti nafuu. Tunashukuru sana serikali ilifanikiwa kukamilisha makubaliano na kuwa na mkataba na serikali ya India ili fedha zipatikane. Fedha hizi zilipatikana hatimaye katika kipindi cha Mheshimiwa Rais Mama Samia. Na fedha hizi zimeanza kufanya kazi. Mikataba ilisainiwa mwaka 2023 pale Dodoma, na sasa tunavyoongea wakandarasi wako site. Mradi wetu mkubwa wa katika mkoa wa Njombe mzima tumepata bilioni 120. Katika bilioni 120, bilioni 41 zote zinaingia kwenye mradi mkubwa wa maji. Mradi huu ni mradi mkubwa sana na nimeutembelea juzi juzi ili nione wamefikia wapi na kama wana changamoto. Wameshaanza utekelezaji wa mradi huu na wanakwenda vizuri sana. Nafurahi kusema wananchi katika mji wa Njombe kwa kiasi kikubwa watapata maji ya kutosha. Lakini mradi mwingine wa pili, na ni mradi mkubwa, ni mradi tunasema ni mradi wa Lugenge, ni maji ya mserereko na yatapata pampu pale mwishoni tu. Na tukisema mradi wa mserereko, maana yake ni huduma ambayo itakuwa inatolewa kwa bei ambayo sio kubwa, kwa sababu maji mengi yanasukumwa kwa mserereko, yanajisukuma yenyewe kwa sababu matanki yametegwa sehemu ambayo ni ya mlima na yanakokwenda ni mteremko. Kwa hiyo yanakwenda yenyewe maji. Kwa hiyo kuna faida sana kuwa na miradi ya aina hii. Tunawashukuru sana wenzetu wa NJUWASA kwa kutengeneza mradi huu. Na mradi huu gharama yake ni bilioni 8.87, ni kama bilioni 8.9. Mradi huu ambao uko kwenye kata ya Lugenge utaleta maji katika maeneo ya hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo tutakuwa hatuna shida pale kwenye maeneo, lakini utapeleka maji kwa kiasi kikubwa katika eneo la kata ya Ramadhani, lakini utakwenda mpaka utafika maeneo ya Mgendera ambayo itakuwa ni kata ya Njombe mjini. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa eneo lote lile litakuwa na maji. Lakini mradi mkubwa wa tatu wa maji Ni mradi tunaita wa Livingstone Ijunilo. Mradi huu ni mradi katika moja ya miradi ambayo imebadilisha maisha ya wananjombe. Na nilipokuwa nasema nitahakikisha natekeleza ahadi hii, niliutegemea sana mradi huu ungefanya kazi kwa haraka. Leo nina furaha sana kusema kwa sababu kupitia mradi huu ambao umekwisha kamilika na sasa unatoa maji kutoka maeneo hayo ya Ijunilo kupeleka katika maeneo ya mjini katikati pale Njombe, maeneo yote ya Posta, ya Sido, ya Buguruni, ya Matalawe, yote sasa yanapata maji kutoka mradi huu wa Ijunilo. Tuko katika mwezi wa 12, tumeshapita kiangazi. Kwa mara ya kwanza, wananjombe ni mashahidi, kwa mara ya kwanza katika kiangazi hiki hatujapata mgao mkubwa wa maji kwa sababu mradi huu wa Livingstone Ijunilo tayari umeshaleta maji katika maeneo haya. Na mradi ule wa Lugenge bado uko katika hatua za mwisho mwisho. Tageo la maji limekamilika, bwawa la maji limekamilika, bomba la maji la urefu wa kilomita karibu 17 mpaka kufikisha maeneo imekamilika. Tanki la maji kubwa la karibu lita zaidi ya 150 limeshakamilika. Na sasa tunachongojea ni kukamilisha pampu mbalimbali ili kazi hiyo sasa ianze. Kwa maana hiyo miradi hii sasa inaenda kujibu swali au lile takwa la kwenye ilani ya uchaguzi ambalo lilisema katika maeneo ya mijini tunataka angalau maji yapande kutoka yalikokuwa mpaka kufika asilimia angalau 95. Nina uhakika sasa mgao wa masaa 24 Njombe utakuwa historia. Tutakuwa tuna, kama kutakuwa na mgao utatokana na hali halisi wakati wa kiangazi au pengine matengenezo au pengine uharibifu wa kawaida ambao unahitaji matengenezo ya kawaida, lakini sio kwa sababu hakuna mradi au hakuna maji yanayoletwa kwa wananchi. Wananjombe wana kila sababu katika kipindi hiki na tunavyomalizia kwenda 2024 25 kutembea kifua mbele, kwa sababu tatizo lao kubwa la maji ambalo kwa kiasi kikubwa walilijua, sasa la tatizo hilo limepungua na wao ni mashahidi wa jambo hili. Kwenye eneo la maji vijijini, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Kutoka mwaka 2020 mpaka kufika leo, kuna kata nyingi sana ambazo zimeletewa miradi ya maji na miradi mingi imeanza kufanya kazi, na nitaitaja michache ambayo ni ya muhimu. Mradi mkubwa kuliko yote ni mradi wa kata tatu vijiji 8 ambavyo ni Luponde, Uwemba na Matola. Mradi huu tunaita mradi wa Igongwi. Ni mradi muhimu sana kwa sababu unagusa vijiji vingi na unagusa watu wengi sana. Mradi huu ulianza 2017 lakini ukasimama 2018, 2019 hakuna kilichoendelea na mkandarasi aliondoka site. Leo tunavyoongea mradi huu uko asilimia 97. Lakini tuna miradi mingine ambayo na yenyewe imekamilika. Ndani ya kipindi hiki tumekamilisha kupeleka mradi wa maji na maji yanatoka katika kata ya Luponde kijiji cha Idihani. Tumekamilisha mradi wa maji katika kata ya Wemba kijiji cha Kilenzi. Sasa maji yanatoka, wananchi wanafurahi. Lakini kuna mradi mwingine wa Kisilo Kiaula Lugenge umeanzia kule Utalingolo, maji yanatoka, wananchi wanafurahi. Lakini tuna mradi mwingine wa Ngalanga Utengule ambapo maji na yenyewe sasa yanatoka. Kuna mradi mwingine wa eneo la kijiji cha Iduchu na Igola, tanki kubwa limejengwa pale, maji yanatoka. Tuna mradi mwingine wa eneo la kijiji cha Idunda ambapo maji na yenyewe yanatoka.
Kwa hapa kwetu Mji Mwema, changamoto kubwa ilikuwa ya maji. Kwa kweli tunamshukuru sana mama kwa kupitia mbunge wetu Deo Philip Mwanyika ametusaidia sana. Tulikuwa tunapata sana shida ya maji, lakini sasa hivi tunaona kuna michakato inaendelea, na mara nyingi kwenye kampeni alikuja mbunge wetu kututembelea, tulimueleza sana kuhusu shida ya maji, na tumeambiwa kuna mradi mkubwa unajengwa hapa kwetu kata ya Mji Mwema, mradi wa miji 28, jambo ambalo tunampenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaamini maji yatakuwa mwa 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 katika kata ya Mji Mwema. Asanteni sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Katika sekta ya afya, Serikali imeendelea kutoa kipaumbele katika huduma za afya katika halmashauri ya mji wa Njombe zenye ubora na zinazowafikia wananchi ili kuboresha afya zao. Serikali inatambua umuhimu wa afya bora kwa wananchi wake. Watu wenye afya bora ndio rasilimali muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Serikali imeendelea kujenga vituo vipya vya kutolea huduma za afya na kuboresha vingine kwa kuzingatia mfumo wa utoaji huduma za afya kwa uwiano, yani mfumo wa rufaa unaotoa huduma kuanzia ngazi ya kijiji kuwa na zahanati na kata kuwa na kituo cha afya na wilaya kuwa na hospitali za wilaya. Kwa kuzingatia mfumo huo, serikali imeendelea kuboresha hospitali ya wilaya ya Kibena. Imetoa kiasi cha fedha shilingi milioni 900 ambazo zinatumika katika ujenzi wa jengo la ghorofa katika hospitali hiyo ambapo ujenzi unaendelea. Imetoa shilingi milioni 173 ambazo zimetumika katika ujenzi wa jengo la watoto njiti. Katika kipindi cha uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge Deo Mwanyika, vituo vipya vya afya vitano vimejengwa katika kata tano. Serikali imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo, kikiwemo kituo cha afya Lugenge, Luponde, Muungano, Mji Mwema na Makoo. Kituo cha afya Muungano kata ya Kifanya, ujenzi wake umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500 ambazo zimetumika katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Kituo cha afya Makoo, ujenzi wake umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500 ambazo zimetumika katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Kituo cha afya Luponde, ujenzi wake umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500 ambazo zimetumika katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Vile vile kituo cha afya Mji Mwema, ujenzi wake umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500 ambazo zimetumika katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Serikali imetoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika vituo hivi vya afya na vile vya zamani.
Sekta ya afya imekuwa ni mnufaika mkubwa sana katika kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka hii minne. Na kwa kweli tunaiangalia sekta ya afya kwa kuangalia commitment ambayo serikali iliiweka au Chama cha Mapinduzi kiliitaka serikali itekeleze, ni kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreka na zinakuwa karibu na wananchi. Na ni wazi kwamba katika kutekeleza hilo serikali imetoa fedha za kutosha na halmashauri na yenyewe imetoa fedha za kutosha. Tunavyoongea sasa hivi katika miaka hii minne, halmashauri ya mji wa Njombe tumefanikiwa kutekeleza kwa kujenga vituo vya afya vipya vitano na kwa kutumia karibu bilioni 2.8. Na niseme wazi, wakati naingia katika madaraka, vituo viwili vilikuwa vimeshaanza kujengwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na halmashauri. Na vituo hivi viwili sasa vimekamilika na vimeanza kutoa huduma. Lakini katika uhalisia wa mchango mkubwa wa serikali, vituo hivi sasa vina vifaa tiba vipya vya kisasa ambavyo vimetolewa na serikali kuu, na vifaa tiba hivi kwa vituo hivi viwili pamoja na vituo vingine viwili ambavyo na vyenyewe vimefanywa kwa mapato, hasa mapato ya ndani, vimeletwa na serikali na imeigharimu serikali karibu shilingi milioni 650 katika kuleta vifaa tiba na kukamilisha ujenzi wa vituo hivi. Vituo hivi nikivitaja kwa haraka, tuna kituo cha kwanza ni kituo cha Kifanya, tuna kituo cha Makoo, lakini tuna kituo ambacho kimejengwa kama kwa fedha za serikali moja kwa moja kwa maana ya tozo, ni kituo cha Luponde ambacho na chenyewe kiko katika hatua za mwisho za kukamilika. Lakini tuna kituo cha kingine ambacho kimejengwa pale Mji Mwema, ni kituo kikubwa katikati ya mji, kwenye kata ya Mji Mwema. Kituo hiki na chenyewe kimekamilika na serikali imeshaanza kuleta vifaa tiba katika kituo hicho vya kisasa. Lakini tuna kituo cha afya kingine ambacho na chenyewe kimekamilika, kinajengwa kama mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe, lakini serikali tayari imeshatoa oda ya vifaa mbalimbali vya kisasa kwa ajili ya kituo hicho. Kwa hiyo kwa ukubwa wake tunaona kwamba kumekuwa na jambo kubwa sana ambalo limefanyika katika halmashauri ya mji Njombe. Mimi nishukuru sana serikali, lakini nishukuru sana halmashauri. Halmashauri yetu ya Njombe imekuwa ni mfano katika halmashauri za nchi hii kwa kuanza kujenga vituo vya afya kwa kutumia fedha zake za mapato. Na jambo hili sasa likachukuliwa na serikali kuwa ni moja ya mambo ambayo halmashauri nyingine na zenyewe zifanye.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, Tulivyokuwa tuna hii zahanati, hiki kituo kilikuwa hakipo. Tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa tunatembea umbali mrefu kutoka hapa mpaka Kibena. Isitoshe hata gari tu la wagonjwa lilikuwa halipo, maanake unaweza kuwa unaumwa, ukifika hapo utafute gari ndio wapo, ukiambiwa maanake kwenda mbele ukodi gari za kawaida mitaani, mara utapata changamoto wenye gari hawapo, unaanza kupata tabu. Upatage gari ukaendaga mpaka Kibena, ndio matatizo mengine unafika njiani unajifungua njiani. Mimi mwenyewe ninavyoongea hivyo ni mhanga. Niliumwa hivyo uzazi wa kwanza. Hicho kitu kwa hakipo. Tumefika hapo kuna kuhangaika kutibiwa hapo, wamesaidia madaktari na nini, kaonekana pale haiwezekani, inabidi tuende mbali, operation hamna. Kwenda Kibena, nilifika Kibena mtoto ameshakufa. Kile kitendo kiliniuma sana, tena sana sana, na kupata matatizo mengine juu, lakini right ingelikuwa huduma kama sasa hivi ningefurahi sana, maana tayari nisingekuwa na tabu ya kwenda huko wala kuteseka vyovyote vile, ningempata mtoto wangu vizuri tu, sasa ningekuwa napata familia ya pili. Kwa hiyo nasema hivi, mama wa watu namshukuru sana. Hiki kituo kinasaidia mambo mengi. Sasa hivi nilivyo hapa, nipo nyumbani, kwenda leba naenda tu kwa mguu, sio mbali. Hata kama ni operation naenda kwa mguu, naingia zangu kwa mguu, hata ni safi natembea peke yangu. Lakini jamani, mwanzo tumeteseka sana, tuseme uongo, tumeteseka sana tena sana sana. Sasa hivi operation tunayo, huduma safi, madaktari japo tuna upungufu kidogo jamani wa wahudumu, lakini wanatufanyia kazi nzuri sana, wanajitahidi sana sana. Hivyo basi, yani namuomba Rais Samia leo ndo, yani sijui nisemaje, hawa viongozi nawapenda sana, yani nawapenda mno, nawapenda huko walikokuwa naombea Mola aweke. Naomba hata mwakani wa, yani chonde chonde wakigombea tunawahitaji sana, wametusaidia mambo mengi sana.
Naishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayopigania wananchi wake, hususani kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa kweli kijiji cha Kifanya kina umbali wa kilomita takriban 50 kufika hospitali ya wilaya ya Kibena. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu hii ya sita kwa kutupigania. Kweli mfanya kazi nzuri, vifaa tiba na vyote vimefika na vinafanya kazi, na kama sehemu ya operation daktari yupo, operation inatolewa hapa hapa. Lakini haijatosha, kaonekana hili eneo bado lina changamoto. Kwa mfano umeme ukikata, kama umeme upo, umeme ukikata maji ni shida, lakini tunaona sasa ametutumia gari limekuja limechimba kisima, kipo kinaendelea, ujenzi wa tenki unaendelea, lakini sitoshe wameamua walete tena generator kwa ajili ya huduma isikatikane ya umeme. Kwa kweli kazi inaenda ni nzuri na tunamshukuru kweli Mama Samia yupo kazini.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea wodi sisi wakina mama. Toka nimefika hapa nimefanyiwa huduma, nimefanyiwa operation, nimepata mtoto wangu wa kiume. Kiukweli tunamshukuru sana, maana yani sisi kina mama kiukweli tunampongeza sana kwa kutukumbuka, maana bila yeye yamkini wakina mama wengi tungepoteza maisha au watoto wetu. Pia tunamshukuru mbunge wetu Deo Mwanyika kwa kulisimamia hili. Kiukweli Mungu awabariki sana na waendelee kuwa viongozi wetu bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Serikali imeendelea kuboresha huduma za awali za kuona wagonjwa, kutoa chanjo, vipimo vidogo vya haraka na huduma za awali kwa kujenga zahanati katika vijiji na mitaa mbalimbali. Serikali imejenga nyumba kadhaa za watumishi ili waweze kutoa huduma katika mazingira mazuri na kuwahudumia wagonjwa kwa haraka saa 24 kwa siku 7 za wiki.
Tumejenga zahanati mpya nyingi katika maeneo ya vijiji mengi sana, na zahanati hizi idadi yake ni zahanati 12 na imegharimu serikali pamoja na halmashauri yetu bilioni 1.6 .06 katika kujenga zahanati hizi mbalimbali. Zahanati hizi nikitaja kwa uchache tu, kuna zahanati pale Njomlole, kuna zahanati pale Idihani, kuna zahanati imejengwa Kihesa, kuna zahanati imejengwa Magoda. Kwa hiyo ni zahanati nyingi 12 ambazo zimejengwa. Nisingependa kuzitaja zote.
Katika sekta ya elimu, idara ya elimu msingi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Njombe mjini Mheshimiwa Deo Mwanyika wameendelea kujenga msingi imara katika sekta ya elimu. Katika kipindi cha miaka 4, serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 3.63 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 6, ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyoo, nyumba za watumishi na kadhalika.
Zaidi ya shilingi bilioni 1.29 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya sita. Miongoni mwa shule hizo ni shule mpya ya msingi Mapinduzi iliyopo kijiji cha Uliwa, kata ya Iwungilo. Shule hii ni ya mfano, imesaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa wanafunzi kutembea umbali mrefu na msongamano darasani. Ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi milioni 340 ambazo zimetumika katika ujenzi wa madarasa 9, matundu ya vyoo 14, jengo la utawala moja na nyumba ya mtumishi ambayo imegharimu shilingi milioni 65. Shule mpya ya msingi Sinai iliyopo kata ya Mji Mwema ambayo ujenzi wake umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 263 ambazo zimetumika katika ujenzi wa madarasa 9 ambayo tayari yamekamilika na madarasa mawili ujenzi unaendelea, upo katika hatua ya ukamilishaji na matundu ya vyoo 12. Shule mpya ya msingi Deo Mwanyika iliyopo kata ya Njombe mjini, ujenzi wake umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 250. Fedha hizi zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 11 na matundu ya vyoo 12. Shule hii imepewa jina la Deo Mwanyika ambaye ni mbunge wa jimbo hili kwa kutambua mchango wake katika kuwaletea wananchi maendeleo. Shule mpya ya msingi Celestine Kilasi ambayo ujenzi wake umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo zimetumika katika ujenzi wa madarasa 6 ambayo tayari yamekamilika. Ujenzi wa madarasa mawili unaendelea. Katika hatua nyingine, serikali imetumia kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1.59 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Zaidi ya shilingi milioni 234 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi 16. Shilingi milioni 158 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo 79. Zaidi ya shilingi milioni 165 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa bwalo mbili katika shule ya msingi Sabasaba na shule ya msingi Kibena, na shilingi milioni 190 kwa ajili ya ujenzi wa bweni na uzio katika shule ya msingi Kibena kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum.
Kwenye sekta ya elimu, wakati naingia madarakani nilikuta shule 6 ndio zinakamilishwa kwenye kipindi changu kwenye ukarabati. Lakini kuna shule 5 ambazo shule hizi zimejengwa upya kabisa. Na shule hizi 5 za msingi ni shule ambazo zimetokana na mahitaji makubwa ya kutatua tatizo la msongamano wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Shule hizi 5, katika shule zile ambazo zilikuwepo kabla, kuna shule ya Nazareti ambayo yenyewe ilikuwa na watoto mpaka 1700. Kuna shule ya Mji Mwema ilikuwa na watoto 1600. Hizi shule zote hizi kama mfano zilikuwa zimezidiwa sana. Wananchi waliamua wao wenyewe kuanza pole pole kujenga shule mpya kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Lakini halmashauri ya Njombe pamoja na serikali kuu kwa pamoja zikaongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba tatizo hilo linaondoka. Kwa hizi shule 5 nitazitaja. Kwa mfano, shule ya kwanza kabisa ambayo na mimi mwenyewe nimeshiriki katika kuhakikisha tatizo hilo linaondoka kwa kuweka jiwe la msingi na kuchangia kupitia mfuko wa jimbo, ni shule ya Sinai. Sinai ni moja ya shule ambayo ilikuwa sehemu ya shule ya Mji Mwema B, baadaye ikamegwa ikajengwa shule nyingine pembeni katika kata ya Mji Mwema. Shule hii sasa iko inafanya kazi. Lakini kulikuwa na shule nyingine katika eneo hili hili la kata ya mji Njombe mjini. Shule hii inaitwa Celestine Kilasi. Shule hii ilikuwepo lakini ilikuwa haijapata vibali vya kuanza kufanya kazi kwa sababu ilionekana kwamba labda isingekuwa vema shule hii ianze. Lakini ilikuwa ni madarasa machache. Hata hivyo, nilipoingia madarakani nilihakikisha shule hii tunaijenga kwa kuikamilisha na tunaitafutia vibali ili iondoe tatizo la watoto ambao walikuwa wanatoka maeneo yale ya shule ile na kwenda na kuvuka barabara kubwa kwenda kufuata shule nyingine, na ilikuwa ni hatari sana kwao. Shule ya Sinai, shule ya Celestine Kilasi sasa hivi inafanya kazi, ina madarasa ya kutosha na inaendelea kupokea wanafunzi. Lakini shule nyingine ambayo kwa kweli mimi kama mbunge nimetumia nguvu zangu nyingi kuhakikisha shule hii inakuwepo, inasimama na inaendelea ni shule ile ambayo ilipewa jina la Deo Mwanyika, kwa kutambua mchango wangu mkubwa ambao niliutoa kwenye mtaa wa Kambarage kuhakikisha shule hii inaweza kuendelea. Shule hii ni shule kubwa sasa, inafanya kazi na inaendelea vizuri. Lakini tuna shule hizo ni shule ambazo zilikuwa maeneo ya mjini.
Lakini kuna maeneo mengine ya nje ya mji na yenyewe yalikuwa yamezidiwa na watoto. Katika zile shule tano, shule mbili ziko maeneo ya vijijini. Kuna shule moja kule kata ya Luponde inaitwa Lufingu. Shule ile na yenyewe nimeitembelea karibu mara tatu. Shule ile ilikuwa na yenyewe imezidiwa. Lakini watoto sasa baada ya kujenga shule mpya ya Lufingu kutoka kwenye shule iliyokuwa zamani, sasa watoto wana uhakika, wana madarasa mazuri na wapo katika uwiano mzuri wa kuwepo pale shuleni, kwa maana ya kwamba darasa moja inatakiwa liwe na watoto wasiozidi 40, likizidi sana ni 50. Lakini shule nyingine ni shule ya Umago katika kata ya Uwemba. Shule ya msingi Uwemba ilikuwa imezidiwa sana na watoto. Kwa hiyo ilibidi shule nyingine ianzishwe. Na tunawashukuru wenzetu wa TASAF waliunga mkono jitihada hizi za kuondoa tatizo la msongamano wa watoto. Kwa hiyo hizi shule mpya tano zinafanya kazi na tunashukuru sana serikali pamoja na halmashauri kwa kazi kubwa ambayo kwa pamoja tumefanya kwenye kujenga hoja ili tupate shule mpya. Lakini kuna shule ambazo zimekarabatiwa. Shule tunasema shule kongwe ambazo ni shule za zamani sana, zilikuwa na hali mbaya, ilibidi madarasa yake mengi yavunjwe na yajengwe upya. Tuna shule zaidi ya nne. Shule ya Peruhanda ni mojawapo ya shule hizo.
Idara ya elimu sekondari. Serikali imeendelea kupunguza msongamano kwa wanafunzi darasani na kupunguza umbali kwa wanafunzi kutembea umbali mrefu na kuboresha mazingira mazuri ya walimu kufundishia kwa kujenga nyumba za watumishi. Mwaka 2021-2022 serikali imetoa shilingi milioni 470 na halmashauri ya mji wa Njombe imetoa shilingi milioni 320 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Lunyanywi kata ya Mji Mwema, ambapo fedha hizo zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, jengo la utawala, jengo la tehama, maabara na matundu 29 ya vyoo, maktaba na kadhalika. Ujenzi umekamilika na wanafunzi wanaendelea na masomo. Serikali ilitoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1 katika shule ya sekondari Lunywanyi. Mwaka 2022-2023 serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Makoo kata ya Makoo, ambapo fedha hizo zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, jengo la utawala, jengo la tehama, maabara na matundu 9 ya vyoo, maktaba na kadhalika. Ujenzi umekamilika na wanafunzi wanaendelea na masomo. Serikali ilitoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu 2 in 1 katika shule ya sekondari Makoo. Ujenzi unaendelea. Mwaka 2023-2024 serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Wikich kata ya Ramadhani na zaidi ya shilingi milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Magoda kata ya Uwemba, na ujenzi wa shule hizi unaendelea.
Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika elimu ya sekondari. Serikali kwa kuanzia imejenga shule mpya mbili na moja ya tatu inaendelea kujengwa, iko katika hatua za ujenzi, inaendelea vizuri sana. Shule hizi tatu kwa moja wake zitagharimu shilingi bilioni 2.5. Katika shule hizi, shule ya kwanza kabisa ni shule ya Lunyanywi ambayo imejengwa ndani kabisa ya mji wa Njombe. Na shule eneo hili la mji wa Njombe lilikuwa na uhaba mkubwa na wingi mkubwa sana wa wanafunzi. Idadi kubwa ya wanafunzi walikuwa wanatoka maeneo ambayo ilibidi waende upande mwingine kabisa wa mji kwa ajili ya kufuata elimu ya sekondari. Kwa kujenga shule ya sekondari Lunyanywi ambayo imegharimu karibu milioni 700, na ni shule nzuri ambayo ina madarasa mapya, ina maeneo, jengo la utawala, ina laboratory tatu, ina ofisi za kisasa kwa ajili ya walimu. Imekuwa ni mkombozi kwa wananchi wa mji wa Njombe. Lakini kuna shule nyingine ya Makoo katika mpango wa serikali wa SEQUIP, ambapo ni kuhakikisha kwamba kila kata ambayo haina shule ya sekondari inapata shule ya sekondari. Shule ya kata ya Makoo sasa ina shule ya sekondari na shule ya sekondari hii imeshaanza kupokea wanafunzi na sasa hivi inaendelea vizuri. Ni moja ya shule ambazo imeleta mabadiliko makubwa katika maeneo ya ndani ya vijiji ambayo yalikuwa hayana shule za sekondari. Lakini shule nyingine ya sekondari imejengwa katika kata ya Ramadhani, eneo la Wikich.
Shule hii bado ipo katika hatua za mwanzo za ujenzi. Shilingi karibu milioni 560 zimeshaingia katika akaunti ya shule ambayo inasimamia ujenzi wa shule mpya hiyo ya sekondari. Lakini sio hilo tu. Serikali imekwenda kukarabati na kutoa fedha nyingi za ukarabati za kuongezea majengo mengi, mabweni na mabwalo katika shule zetu za sekondari. Shule ya sekondari ya Yakobi ambayo ilianza kama shule ya eneo la kata ya Yakobi na ilianza na michango ya wazazi. Shule hii sasa imeongezewa mabweni, imejengewa bwalo jipya, imeongezewa madarasa na kuna uwekezaji mkubwa wa karibu milioni 560 kwenye kuibadilisha shule hii.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kuwa kama sisi watoto tunaahidi kwamba tutasoma kwa bidii kwa sababu ametujengea madarasa mazuri, vyoo vizuri, na sisi tunamwahidi kwamba tutasoma kwa bidii na tutafaulu vizuri katika mitihani yetu.
Mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto sana kuhusu watoto wetu. Watoto wetu walikuwa wanatoka umbali mrefu na walikuwa wanachelewa masomo. Yaani tunamshukuru mama kwa sababu ameturahisishia kitu fulani. Watoto wanaendelea vizuri, matokeo ni mazuri. Kwa hilo tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na tunamuombea kwa Mungu ili aendelee kupigania hawa watoto nao waje wapate mafanikio baadaye. Tunamshukuru sana mama yetu na tunamshukuru sana Deo Mwanyika kwa kutuombea nafasi hii. Sisi kama wazazi tunamshukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo kupitia hiyo mimi kama mzazi kuwasilisha wazazi wenzangu nampa mitano tena.
Sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo inatarajia kukua kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Jimbo la Njombe mjini lililopo halmashauri ya mji wa Njombe ni kitovu cha mazao mbalimbali. Serikali ya awamu ya sita imetengeneza mazingira mazuri ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo na mbolea ya ruzuku kwa wakulima kwa gharama nafuu.
Kimsingi tunamshukuru mbunge na rais kwamba mbolea hizi za kilimo zilikuwa zimepanda hadi kufika kiasi cha juu sana, kiasi kwamba mkulima wa kawaida hawezi kununua, isipokuwa serikali iliona hilo, maana mbolea ilifika hadi 170,000, 140,000, lakini serikali iliona hilo ikaweza kushusha, kuingiza ruzuku, hivyo watu wamepata unafuu wa kuendelea kulima na kupata mazao vizuri, chakula hatuhangaiki, maisha walau yamepata unafuu.
Tunaanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo kubwa ambalo limejitokeza katika miaka hii mitatu ni Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla wake kukubali maombi ya wananchi wa Njombe pamoja na Watanzania wengine ambao ni wakulima, kuangalia changamoto kubwa iliyotokana na bei ya mbolea. Serikali ilikubali ombi letu la kutoa ruzuku katika bei ya mbolea. Mbolea ilifikia hatua ya kuuzwa kwa kiwango cha shilingi 150,000 mpaka 170,000. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kukubali kutoa ruzuku, mbolea iliteremka bei mpaka 70,000 na ikizidi sana 80,000. Kwa jambo hili limekuwa ni jambo kubwa, limebadilisha hali ya kilimo. Matumizi ya mbolea yamezidi kuwa makubwa na kuongezeka katika mji wetu wa Njombe. Lakini kwa namna ya pekee katika kipindi hiki kumekuwa na msukumo mkubwa wa kuongeza tija katika mazao ya kilimo kupitia mambo mbalimbali ambayo serikali imeyafanya. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba maafisa ugani wanapewa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia kufanya kazi yao, ikiwa pamoja na kupewa vifaa kama pikipiki, ikiwa ni pamoja na kupewa vifaa vya kuwasaidia kupima afya ya udongo.
Sekta ya nishati. Hali ya upatikanaji wa umeme imeendelea kuimarika ambapo vijiji vyote 44 na mitaa 29 imeunganishwa umeme, huku REA wakiendelea na awamu nyingine ya kuunganisha katika vitongoji. Upatikanaji wa umeme katika vijiji na mitaa umechangia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wa mwananchi moja moja na taifa kwa ujumla.
Tunaishukuru sana serikali kwamba katika kipindi hiki cha miaka minne, wakati mimi naanza naingia katika uongozi, Njombe yenye vijiji 44 ilikuwa na vijiji 21 ambavyo vilikuwa havina umeme. Lakini katika kipindi hiki serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana wa kiasi cha shilingi bilioni 9.9 kusambaza umeme katika vijiji vyote 20 vilivyobaki.
Katika vijiji hivyo 21 vilivyobaki, vijiji 19 vimepata umeme wa REA, lakini vijiji viwili vimeunganishwa katika umeme wa maporomoko ambao serikali imetengeneza mazingira ya wawekezaji katika sekta binafsi kuweza kuwekeza na kuwaunganisha wananchi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tunavyoongea vijiji vyote vimeunganishwa katika mtandao wa umeme wa grid. Serikali imeingia katika mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba vitongoji navyo vinapata umeme. Kwa kuanzia, tunaishukuru serikali kwamba imesaini mkataba kwa mkoa wa Njombe wa bilioni 10 wa kuingiza vijiji vitongoji zaidi ya 100 katika mpango huu. Katika jimbo la Njombe tumeanza na vitongoji 15 katika maeneo mbalimbali.
Sekta ya miundombinu. Katika sekta ya miundombinu, serikali imeendelea kuboresha miundombinu katika vijiji 44 na mitaa mbalimbali ya halmashauri ya mji wa Njombe ili kurahisisha shughuli za uchumi.
Nashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutengenezea barabara hizi, maana imetuharibia sana vyombo vyetu. Sasa hivi inatutayarishia hata sana mambo yani yanakuwa yanaenda kwa wakati kwa sababu ya barabara hizi. Tunamshukuru sana Deo Mwanyika, tunamshukuru sana Mama Samia.
Sekta ya miundombinu ni sekta moja ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana hasa katika jimbo la Njombe mjini, kwa maana ya mjini kabisa. Njombe hatukuzoea kupata kilomita nyingi za lami katika mwaka mmoja. Ilikuwa katika mwaka tukipata nusu kilomita ni kubwa sana. Saa nyingine tunapata kwa mwaka mita kadhaa. Ukiacha zile barabara kubwa za TANROADS, naongelea barabara za mitaani. Lakini kwa mara ya kwanza 2021, 2020 kwenda 2021, sekta ya barabara Njombe imepata fedha nyingi sana. Kwa kuanzia 2020 kwenda 2021 hazikuwa hela nyingi, lakini zilizidi hata zile za nyuma. Tulipata karibu bilioni 1.6. Lakini hasa kuanzia 2021 kwenda 2022, baada ya kuwa nimejenga hoja kubwa ndani ya bunge kuhusiana na umuhimu wa kubadilisha barabara za mji wa Njombe, kwa mara ya kwanza tulipata bilioni 7.5 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ndani ya mji na pembeni ya mji. Na tulitumia karibu bilioni 3.6 kwa ajili ya ujenzi wa lami mpya ndani ya mji wa Njombe. Na kwa kweli kwa mara ya kwanza katika mwaka ule tulijenga kilomita 4 za lami, na wana Njombe ni mashahidi. Lutilage lami inakata inazunguka mpaka inakuja huku Joshoni, inatokeza hapa juu inakutana na kamtaa kanaitwa Mahali, ni lami mpya kabisa pale. Ukienda eneo la Mgendela kuna lami pale ya 0.9 kilomita. Lakini ukija maeneo mengine ya Nazareti mpaka Nazareti Center kuna lami mpya kabisa pale. Maeneo yote haya kilomita 4 za lami zimekuwa ni chachu mpya ya kubadilisha mji wa Njombe.
Uwezeshaji wa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu, halmashauri ya mji Njombe tumetoa jumla ya bilioni 5.4. Hii imeweza kupelekea kusaidia na kuhamasisha uwezeshaji wa kiuchumi katika halmashauri yetu ya mji Njombe. Kwa vikundi mbalimbali vimeweza kukopa. Mikopo hii katika halmashauri yetu imeweza kusaidia kujikwamua kiuchumi. Kama halmashauri ya mji Njombe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia hizo fedha zote ambazo zimekuja katika halmashauri yetu ni bilioni 27.4, kwa kushirikiana na ushirikiano mkubwa uliopo kati yetu mbunge, mwenyekiti wa halmashauri na halmashauri na watendaji wote, tumeshirikiana kuhakikisha hizo fedha zote zilizokuja katika halmashauri yetu, miundombinu inajengwa, 10% inatolewa kuhakikisha kwamba tumeweza kutimiza malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mpaka hapa tumefikia mwisho wa makala hii ambayo inaangazia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika jimbo la Njombe mjini linalopatikana halmashauri ya mji wa Njombe. Ama kwa hakika dira mpya na Njombe mpya.